Kutoka airport nchini Tanzania, kikosi cha wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba kimerejea kama unavyotazama hapo, wakiwa sasa wanatua katika uwanja wa kimataifa wa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam. Kikosi hiko kikitokea kule nchini Misri kuweka kambi ya pre-season, na Simba sasa wamerejea hapa nchini Tanzania huku wakiwasili asubuhi hii ya leo kutoka kule nchini Misri katika mji wa Ismailia, na huko Simba wakiweza kukaa huko nchini Misri takriban ya wiki tatu tangu walipoweza kuwepo huko nchini Misri. Kikosi chote kimerejea hapa nchini Tanzania na wachezaji wote wamerejea kwa pamoja zaidi, tofauti na vile ambavyo walivyokwenda mara kwanza kutoka hapa nchini Tanzania. Walienda kwa makundi makundi, lakini kwa hivi sasa Simba wamerejea wote wachezaji walioweza kuwasili huko nchini Misri, na hakuna mchezaji hata mmoja ambaye ameweza kuachwa huko nchini Misri. Makocha, benchi la ufundi lote nalo pia likiongozana na wachezaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba, wote wakirejea hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kujiweka sawa kuelekea siku ya Simba Day. Na Simba wameweza kukaa kule kambini takriban ya wiki tatu sasa, na mambo yameendelea kuwa mazuri zaidi, huku wakijiweka sawa na kucheza michezo ya kirafiki. Mchezo wa kwanza Simba waliweza kupata ushindi wa magoli 3 dhidi ya Alkana, magoli ambayo yakifungwa na Jans Charles Ahoua pamoja na Gastin Okejepha. Mchezo wa pili Simba walicheza na Telecom Football Club kutoka nchini Misri katika mji wa Ismailia, na Simba waliweza kupata ushindi wa magoli 2-1, magoli yakifungwa na Florentino Mashaka pamoja na Ladack Chasambi. Mchezo wa tatu Simba waliweza kucheza na klabu ya Al Adala ya kule nchini Saudi Arabia, na Simba waliibuka na ushindi wa magoli 2-1, na magoli ambayo yakifungwa na Joshua Mutale pamoja na Steven Mukwala. Ni michezo takriban michezo mitatu Simba yote wakiweza kupata ushindi wa pre-season, na kocha akiridhishwa na mazoezi, akiridhishwa na viwango vya wachezaji hao ambao wameweza kuonesha katika mchezo huo wa kirafiki, takriban michezo mitatu huko nchini Misri. Simba sasa imerejea hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kujiweka sawa kuelekea pre-season yao ambayo imeweza kutamatika huko nchini Misri. Na baada ya hapo sasa Simba wanajiandaa kuelekea Simba Day. Simba Day itakuwa ni Agosti 3 ya mwaka 2024 baada ya mchezo huo wa kirafiki dhidi ya APR, na Simba wao sasa watajiandaa kwenda kuwakabili watani wao Dar es Salaam Young African siku ya Agosti 8 mwaka 2024 katika dimba la Lupaso Benjamin William Mkapa, ambapo Simba sasa wataenda kuchuana na watani wao wa jadi. Ukitazama kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, takriban ya wachezaji 11 wapya kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Pale awali kulikuwa na tofauti ya wachezaji walioweza kuwepo kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo wameweza kupoteza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara home and away. Simba mchezo wa kwanza waliweza kufungwa magoli 5-1 dhidi ya Dar es Salaam Young Africa, na mchezo wa pili waliweza kufungwa magoli 2-1, na baada ya hapo sasa Simba watarejea kwenye mchezo huo wa Ngao ya Jamii, mchezo ambao utaenda kuchezwa Agosti 8 katika dimba.
La Benjamin William Mkapa. Simba watarejesha kisasi cha magoli mengi kufungwa na msimu uliopita, ama Simba wataendelea kupata kichapo katika mchezo huo wa ngao ya jamii? Tusubiri na tungoje kuona. Lakini kocha Fadlu Davids, kocha mkuu wa kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba, yeye akijinasibu na kujiweka sawa na kuridhishwa na juhudi ya mchezaji mmoja mmoja, amesema kwamba kila nafasi ya mchezaji mmoja inaweza kugombaniwa na mchezaji wake mwenzie. Nafasi ya beki nambari 2 Shomari Kapombe yuko huko Kijiji, na kule pia kwa upande wa Mohamed Hussein Shabalala kuna mchezaji wake mwenzie. Ukitazama kwenye kikosi cha wekundu Msimbazi Simba, kila nafasi ya mchezaji mmoja yuko mchezaji mwenzie, na yote hao wako vizuri kweli kweli. Na ukienda kutazama mchezo wa pre-season, kocha Fadlu Davids ameweza kutofautisha katika mchezo wa kwanza. Kikosi kilichoanza wa mchezo wa kwanza dhidi ya Al-Kana ameweza kuweka kikosi tofauti na kikosi cha pili katika mchezo mwingine wa kirafiki Simba dhidi ya Al Adala, ni Telecom ya Football Club kutoka pale nchini Misri. Simba wao wameweza kuweka kikosi tofauti na mchezo wa tatu dhidi ya Al Adala kutoka Saudi Arabia, na pia wameweza kuweka kikosi tofauti. Kwa nini? Kwa sababu ya kutaka kutengeneza ile rhythm ambayo yeye binafsi kocha Fadlu Davids anayoihitaji. Kwa hiyo mchezo wa kwanza ameweka kikosi tofauti, na mchezo wa pili ameweza kupanga kikosi tofauti, na mchezo wa tatu ameweza pia kuweka kikosi tofauti kwa ajili ya kutengeneza kikosi na kujua wapi ambapo anahitaji kwenda kufanya maboresho. Katika mchezo hiyo miwili ya awali Simba dhidi ya Alkana na Telecom Egypt, mshambuliaji wa kikosi hiko cha Steven Mukwala hakuwepo kabisa kwenye mchezo huo na wala hakucheza. Lakini mchezo wa tatu dhidi ya Al Adala kutoka Saudi Arabia, kocha Fadlu Davids ameamua na kuweza kumpanga katika kikosi hiko. Na mchezo wa mwisho dhidi ya Al Adara Saudi Arabia, Simba wao waliibuka na magoli 2-1 dhidi ya Al Adara, na huku Steven Mukwala yeye pia akiweza kupata goli moja, huku akitengeneza nafasi nzuri kweli kweli kuweza kumpasia Joshua Mutale. Kwa hiyo ukitazama kwa michezo hiyo mitatu utaenda kugundua ni kocha nini dhumuni la kocha huyo. Kila mchezaji mwenye kupata nafasi anaweza akashinda. Mchezo wa pili Simba waliibuka na ushindi wa magoli 2-1, magoli ambayo yakifungwa na Ladack Chasambi pamoja na Mashaka Valentino. Hii inatengeneza tofauti kwa maana kwamba katika kikosi cha Simba usimtegemee tu watashinda Steven Mukwala ama Fred Michael Koblani ama Charles Ahoua, hiyo itaenda tofauti. Yote yule mwenye kupata nafasi anaweza akaenda kukuadhibu. Tafsiri yake ni kwamba kocha Fadlu Davids anatengeneza uuaji wa kufungwa ama kupachika magoli kwenye michezo mbalimbali, na huku akiwatengeneza wote waweze kufunga katika michezo hiyo husika. Aliyefunga mchezo wa kwanza hakushinda mchezo wa pili, na aliyeshinda mchezo wa pili hakufunga mchezo wa tatu. Wote hayo ni kutengeneza ile rhythm iliyokuwa bora zaidi kwenye kikosi hiko cha Simba. Sasa Simba imerejea kutoka kule nchini Misri katika mji wa Ismailia kwa ajili ya kujiweka kambi takriban wiki tatu sasa, lakini kila mmoja akijinasibu na kujiweka sawa kwenye mchezo huo wa kwanza. Lakini mbio ya mashabiki wengi wa klabu ya Simba wana imani na kikosi hiki ambacho kimeweza kusajiliwa kwa msimu huu. Matamanio yao kubwa ni kwenda kuitazama siku ya Simba Day na kwenda kuwaangalia nini ambacho wanahitaji kwenda kukifanya kwa namna moja ama nyingine. Kila shabiki ana hamu na kimuhemuhe ya kwenda kuwatazama wachezaji wao, nini ambacho walichoweza kujifunza ama nini ambacho walichoweza kujiweka sawa huko nchini Misri katika kambi yao. Kila mmoja anatamani kwenda kumtazama Charles Ahoua, na kila mmoja anatamani kwenda kumtazama Gaston Okejepha, na kila mmoja anatamani kwenda kumtazama Deborah Fernandez siku ya Simba Day. Mimi Ni Pekuzi.com, tufollow huko kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini hii ni BM News TZ kwa habari za michezo pamoja na habari za kiburudani. Utaenda kuzipata hapo kwenye kurasa zako mama za Instagram pamoja na Twitter ama mtandao wa X pamoja na YouTube. Kote huko tunapatikana kupitia BM News TZ. Tufollow kupitia Facebook mbalimbali na pamoja na mitandao yetu ya kijamii, lakini bila shaka tembelea pale kwenye kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili kuweza kupata update mbalimbali zinazojiri nchini Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Kikosi cha wana Lunyasi Kunda Msimbazi Simba kikiwasili asubuhi hii ya leo kutoka kule nchini Misri kwa ajili ya kuweka kambi takriban ya kambi ya wiki 3 sasa, lakini Simba wao wanarejea hapa kujiandaa kuelekea katika mchezo wa kirafiki dhidi ya APR, mchezo wa Simba Day. Simba ataendelea kwenda kuibuka na ushindi mchezo huo wa kirafiki siku ya kilele cha Simba Day. Tusubiri na tungoje kuona, lakini ukitazama kwa mchezaji mmoja mmoja wa klabu ya Simba, wote wana hamu na kuisubiri siku hiyo ya Simba Day, na kila mmoja anatamani kwenda kuonesha kile ambacho alichokuwa nacho. Deborah Fernandez, moja ya viungo bora kweli kweli na moja ya wachezaji wazuri kweli kweli, tutaenda kuwatazama siku ya Simba Day, bila kusahau Joshua Mutale, Steven Mukwala, Charles Ahoua, wote hao wako imara zaidi na wote wanasema kwamba siku ya Simba Day furaha na ubora wao wataenda kuonesha siku ya Simba Day. Justin Okejepha, moja ya wachezaji bora kweli kweli ambao nao pia wataenda kuonesha viwango vyao bora na kwenda kuonesha kile ambacho alichokuwa nacho. Bila shaka kocha Fadlu Davids naye pia ni miongoni mwa makocha bora kweli kweli, amesema kwamba mashabiki wa Simba waje kwa wingi katika dimba la Benjamin William Mkapa, kwani yeye yuko timamu na kwenda kuonesha ile radha aliyokuwa nayo kwenye ufundishaji wake wa kocha kutoka huko nchini Misri, kile ambacho alichoweza kukifundisha.